Bunge hoi!
Oye!
Bunge hoi!
Oye!
Nataka tuimbe wimbo tena. Tunaimbia Watanzania wetu kwa sababu ya huyu mama mtu wao huyu. Huyo mtu. Tuimbe. Yote yawezekana bila Suluhu, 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 yote yawezekana bila Suluhu. Bunge oye!
Oye!
Bunge oye!
Oye!
Straight kwa huyu mama. Mama Samia, wewe ni Samia. Wewe mambo ya kufanya ili umefanya Tanzania kuwa kama nyumba yako ni makosa kubwa sana. Wewe kama mama mwenye anajua nyumba yafaa ipangwe namna gani, unaenda kupanga watu wengine wazima kama wakina Tundu Lissu, wazee ambao wako na wamama kwao wanaenda kuwapanga. Wewe uko na kompyuta wako mmoja. Wewe ni Samia na kompyuta wako Suluhu. Sasa kura hii ikipigwa, nani atakuwa amepita? Ni Samia ama ni Suluhu? Kitu ya kwanza, wewe mama umeaibisha East Africa mzima. Kuaibisha East Africa mzima ni makosa kubwa sana, kwa sababu hata sisi hii Kenya hatujaitawala na mama. Hata siwezi taka hata mama atutawale sisi wa Kenya. Lakini wewe ulichukua kiti kwa sababu ya Rais Magufuli tu kukuachia wakati alikufa. Na ukachukua kiti. Umechukua, umerule Tanzania kimabavu, umerule Tanzania kama watoto wako, umerule Tanzania kama nyumba yako. Tanzania ni nchi ambayo ilikuwa imeheshimika sana, lakini umeifanya kuwa nyumba ni kama nyumba yako ambayo unaweza rule watoto wako na ni watu wazima. Yes, itasemekana labda umepita. Nimeuliza swali, kati yako wewe Samia versus Suluhu, nani atakuwa amepita? Kwa sababu yule mnabishana naye hakuna, ni wewe tu. Sasa kuna haja ya uchaguzi? Hakuna haja ya uchaguzi. Ungekalia tu kitu useme mimi nimekalia na hakuna mwenye competitor wangu, kwa sababu wale watu na compete nao umeweka ndani. Hiyo si freedom. Umerudisha Tanzania kuwa nchi ambaye imekoloniziwa, inakoloniziwa na Mwafrika mwenzake. Wewe mama wewe, chunga sana. Bunge oye.
Oye!
Mimi nataka kuongelea Wamatangi. Gavana Wamatangi, hapo nyuma tulilia tukasema shule ya Mwiki iko overcrowded. Shule ya Mwiki hata mtoto yake akiwa hapo ndani unaweza kumtafuta huko nje ukakosa, kwa sababu shule class moja iko na over 100 people. Tumeona yenyewe umenunua kiwanja mahali unataka kujenga shule hapa. Nashukuru kwa hiyo, na ufanye kwa haraka, kwa sababu watoto wenyewe watazidi kuwa overcrowded, mara walimu na wanaandikwa tena bado watasomea wapi? Fanya jambo. Tulisema mambo na hospitali. Kuna hospitali moja hapa Githurai, hapa tu moja, ile inaenda 8 hours. Na 8 hours ya serikali, si ndio? 8 hours. Iko Manguo huko.
Naitwa Lang'ata.
Iko Manguo umewekwa huko mwisho huko. Na capital city huko ya Githurai hakuna. Tunaongozwa na hizo hospitali ziko hapa za private. Nikakwambia kama hii soko hii imeshindikana kwa sababu kuna mapingamizi na vita kwa serikali hii ya nyumba ya saka, ya soko, ulete hospitali uweke hapo.
Hello? Hello? Yes.
Ukasema, ukasikia, ukanunua kiwanja. Nasikia umenunua kiwanja hapa, unataka kujenga hospitali. Lakini usinunue huko, usijenge huko ndani sana tena, kuwe tena njia ya kuingia huko ni shida, kwa sababu huko hii njia ni mbaya. Hizi njia ni mbaya tu kabisa. Ikinyesha hata ingine iko huko ni mbaya. Afadhali ungejenga, ungenunua side hii karibu na kwa barabara na huku, at least ionekane. Kitu kingine sasa ni hii. Hizi barabara ni mbaya. Kwa kusema kweli, mwenzangu amesema barabara ni mbaya. Barabara zimetawaliwa na maji, si wananchi, si watu. Maji imejaa.
Ile unaona tu kwa maji ni mafrogs zinarukaruka kwa sababu zimesherekea, kwa sababu kila pahali kuna maji. Kila pahali kuna maji. Kusema kweli, tutengeneze hizi barabara at least zilimwe tena, kwa sababu hii ni msimu wa mvua imekuja, tutengenezee barabara hizi. Hizi kwa ndani ndani hizo tutataka.
Imeisha.
Siku kitu ingine, kuna mahali hapa chini drainage ni mbaya zaidi.
Kila kitu naambia nipige kidogo ya
Kuna mtaro iko hapo chini inatoka kwa soko. Hiyo mtaro inatoka kwa soko inaenda mpaka na huko chini mpaka kwa mto huko.
wakati Gachagua wakati alikuwa president alipata kifo cha Raila.
Hiyo mtaro ikijaa maji, hata maji ipitiangi huko. Inarudi inaingia kwa maplot za huko chini, ina disturb watu huko, hata kama una kampu huwezi pita.
Akiwa naibu wa rais alipata kifo cha Uhuru.
Kwa sababu maji inajaa kwa mtaro na inaenda inazunguka huko ikisumbua watu pande hiyo Migingo, side ya Migingo sana naongelea.
Akiwa naibu wa rais alipata kifo cha nani? Kama Nyancheka.
Hiyo mtaro inajaa sana.
Sasa vitu kama hizo.
Kwa hiyo mambo na drainage, tafadhali tusaidie, tutengenezee mtaro ingine hata kama ni nini, tunaweza furahia.
Kabisa, saa hii naipiga
Hiyo mtaro inabebanga kila kitu kutoka kwa soko, magunia, mboga, nini, takataka ya maharagwe inasukuma huko, sasa inaenda ina block na huko chini. Maji inakataa kupita kwa mtaro. Tafadhali tutengenezee hapo. Kitu ingine, naenda kwa ODM. Oburu, usitanganye kusimama. Kitaka tu kuharibu jina na chama cha ODM, usijaribu kusimama hapa tuseme president. Hapo hata wewe unajua hii yako hii ya ugava ya senator hii watu ulipewa tu. Sasa hii ya president utapewa na nani? Kusema kweli, mimi natakia tu Sifuna peke yake hapo, umpatie mando. Sifuna ashike mando ya ODM na asimame kulingana na vile msimamo ile baba alikuwa amemuongelesha amempatia, asimame na hiyo. Chama cha ODM kiendelee. Na isiwe chama ambacho ni cha village ya Bondo huko ama Nyanza. Hapana, ikuwe chama National Party ambayo
Imeisha. Nilikuwa niko na shida hizi ama hii.
inaweza angaliwa kila pahali ya Kenya, hata ikienda hata Kiambu, hata Central ionekane. Lakini si ati ikuwe ni chama ya Nyanza ambayo wengine wanarushana mara sijui nini, mambo na hatred. Sisi hatutaki mambo na ODM kwa ODM. ODM ilikuwa chama ambayo ilikuwa imesimama, ilikuwa inapendwa na wengi. So ODM mimi naachia mikono, nataki ishikiliwe na Sifuna ili iendelee mbele, because Sifuna, najua you are still a youth senator, unaweza shikilia chama vizuri, lakini ukipatiana wazee hao wale wanaumana huko, wengine wanarushana maneno mara DCP mara nini mara nini.
Hata imeisha. Iko sawa, iko sawa.
Kitu kingine ile tunafurahia, mmekubalia akina Kima Dangwa akina nani wameenda Bondo. Ile kitu nilikuwa nimekosana sana, nimekasirika na ODM ni kwamba mnakataza Gachagua asiende Bondo. Gachagua si Mkenya. Si ni Mkenya? Sasa alikuwa anapenda Raila. Mambo na siasa isifanye watu tukosane, tuonekane tunaleta ukabila mara nini na nini. Hata Gachagua anaweza amka kesho atembee kwa mguu kwa hiyo barabara akienda aende mpaka Bondo. Atapendwa tu na ndugu zetu wa Nyanza. Sisi wa viongozi tusilete hatred kati ya kabila mara hii, kabila hii, kabila hii. Hiyo si kutengeneza chama ya ODM. ODM ilikuwa chama ambayo inapendwa na wengi na ilikuwa chama ya upendo na chama ya demokrasia. Izidi kuwa namna hivyo hadi milele. Asanteni.